Kutoka mkoani Arusha. Watanzania hapo kesho wataungana na wenzao wa mataifa mbalimbali kusherekea sikukuu ya Eid el-Fitri ikiwa ni baada ya kukamilisha mfungo wa siku 30, moja ya utekelezaji wa nguzo namba 4 kati ya 5 za Uislamu. Swala ya Eid el-Fitri itafanyika kitaifa katika msikiti wa Riadha mjini Moshi mkoani Kilimanjaro badala ya viwanja vya shule ya msingi Muungano. Taarifa zaidi na Nico Mwibale kutoka mkoani Kilimanjaro.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekwisha wasili mkoani Kilimanjaro tayari kwa kuhudhuria sala ya Eid al-Fitri na baraza la Eid itakayofanyika kitaifa katika msikiti wa Riadha mjini Moshi. Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali wa Mbwana amesema maandalizi yote ya sala na baraza yamekwisha kamilika. Nini wito kwa Waislamu?
Waislamu nataka nawaomba au na wapa wasia na nasaha kwamba wahudhurie sana katika swala hii ya Idi kwa wingi, na kwenye baraza la Idi wahudhurie kwa wingi ili waweze kufaidika na yatakayopita katika baraza hili.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kilimanjaro, Kamishna msaidizi Selemani Isa amesema polisi wamejipanga kusimamia usalama na amani katika kipindi chote sikukuu ya Idi.
Jiandaa katika kuhakikisha huo mkusanyiko unakuwa salama, na pia kwenye eneo makumbi ya starehe na kumbi zingine ambazo kuna mkusanyiko wa watoto na nini, tutaangalia usalama wa watoto kwa kuangalia wingi wa watu. Tunaangalia crowd control center. Kwa hali kama hiyo, hata wale wanaoendesha vyombo vya moto tunawasihi, siku ya kesho sio siku ambayo ya kuvunja sheria. Kuvunja sheria sio lazima uliendeshe gari likiwa ukagonga watu. Hata ukiendesha gari ukiwa mlevi ni kuvunja sheria. Sheria za usalama barabarani lazima zifuatwe ili kuhakikisha watu wanasherehekea hii sikukuu pasipokuwa na dosari ya aina yoyote.
Tayari Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekwisha wasili hapa katika mkoa wa Kilimanjaro kwa ajili ya kuhudhuria siku ya Eid al-Fitr hapo kesho. Kutoka hapa mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.